Mafanikio tuliopata kwa msimu wa mwaka 2023 2024 kama taasisi, tumeweza kuongeza jumla ya AMCOS 6 kutoka AMCOS 1 ya Malambo. Mwanzoni tulikuwa na AMCOS 1 ya Malambo, lakini sasa hivi tumeongoza kutoka AMCOS 1 mpaka tumefikia AMCOS 6. Ni kuonyesha kwamba benki inakuwa na inapata vyama vipya. Ambazo AMCOS zilizoongezeka mpaka sasa ni AMCOS ya Kinana, AMCOS ya Matekwe, AMCOS ya Namikango, AMCOS ya Ndomondo na AMCOS ya Naipingo. Tumeweza kuwalipa wakulima kwa muda husika. Hali imetokana na ushirikiano mzuri uliokuwepo baina ya chama cha ushirika Runali na Benki ya Biashara ya Tanzania TCB. Mafanikio mengine ya benki ya TCB ni kuweza kutoa mikopo ya kilimo kwa wakulima Wanachingwea ambao ni wanachama wa AMCOS, na tumefanikiwa kukopesha wakulima ambao ni wanachama wa AMCOS kwenye AMCOS zaidi ya 20 ambazo zipo kwenye chama kikuu cha Runali. Changamoto: kuwepo kwa makosa ya uandishi wa majina na akaunti za kwenye akaunti za wakulima. Kwa mfano, majina yaliyopo katika akaunti ni tofauti na majina yaliyoandikwa wakati mkulima anawasilisha taarifa zake ghalani, hivyo kuzalisha rejection. Mapendekezo. Pendekezo la kwanza, TCB Nachingwea tunapendekeza wakulima waelimishwe umuhimu wa kutumia jina moja katika taarifa zake mahali popote ili kumaliza tatizo la rejection. Namba 2, baada ya kufanyika uhakiki wa taarifa za wateja kabla ya malipo, tunawashauri viongozi wafanyie marekebisho changamoto zilizotolewa na maafisa wa benki juu ya taarifa zilizohakikiwa. Malipo mengi yanayosababisha rejection huwa hayarekebishwi baada ya uhakiki. Yaani unakuta benki imehakiki jina la mteja likasema jina hili limekosewa, lakini ikija kwenye malipo pia jina linakuwa vile vile limekosewa, wakati tayari benki ilishafanya uhakiki. Kwa hiyo hili tulirekebisha. Namba 3, wakulima wanatakiwa kwenda na kadi zao wakati wanawasilisha taarifa ghalani ili kuondoa ule utofauti wa majina na vinginevyo na akaunti. Namba 4, kuendelea kuhamasisha wakulima kufungua akaunti benki ili kurahisisha malipo.
Meneja, sasa hivi nimesikia mnazungumzia mikopo na sasa hivi tunahimizwa sana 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 kujikita kwenye biashara. Nitoe challenge kwa wanaushirika wenzangu, kama hawa wametoa fursa ya mikopo kwa wakulima, tuwaulize au tuwaombe mtoe fursa pia kwa hivi vyama. Tunaamini TCB ni benki ya serikali, kwa hiyo hata yale makato si riba na nini haziwezi kuwa kubwa sana. Nitoe challenge kwa wenzangu, sasa hivi tunapoteza hela nyingi sana kwenye ushirika kwenye usafirishaji. Hivi ikitokea vyama vyote tumeenda tukamlilia dada yetu hapa akatusimamia akatupigania tukakopa magari, kutakuwa na umuhimu, kutakuwa na haja tena ya kuanza kukimbizana na wasafirishaji? Hakuna. Kakaangu hapo atakuwa shahidi. Nimeuliza makusudi kwa sababu vyama vile ambavyo vina magari wameiona tija yake, na mwakani nadhani blaza tutaiweka vizuri kwenye msimu, hata kama ni msimu wa korosho tutaiweka vizuri. Msimame nyinyi wenyewe vyama kusimamia yale magari. Hatuna haja ya kumwambia msafirishaji aje tena aongee na wewe, afu mimi naona ni mlolongo ni mrefu sana. Lakini pia nitoe challenge kwamba sisi wengine tuangalie namna gani ya kuja kukopa magari.
Kwanza, la pili ni kuwa niwapongeze, mnafanya kazi nzuri. Kipindi nilichokuwa hapa ambacho kuna vyama vinahudumiwa na benki yenu ya TCB, sijapata changamoto wala sijasikia changamoto aidha za kucheleweshewa uhakiki wenu au kukosewa kosewa au kupata majibu mabaya kutoka kwa watumishi ambao wanafanya kazi pale. Kwa hiyo niseme kwa namna moja au nyingine mnafanya kazi nzuri. Jambo la tatu, nimpongeze aliyekuwa anatoa maelekezo hapa ya huduma ambazo mnazitoa. Kwanza ni kwangu mimi kwa kusoma soma shule wanasema yule ambaye anajua vizuri product za shirika lake, huyo ni muuzaji mzuri wa bidhaa. Kwa namna moja nyingine nimpongeze huyu bwana mdogo, kwa kweli nimemuelewa vizuri sana, maelezo yake yamenifurahisha. Jambo la mwisho niseme sisi tutaendelea kuwa mabalozi wenu. Binafsi mimi kama afisa ushirika na vyama ambavyo mnahudumiwa na benki yako kwa huduma nzuri ambazo mnazitoa, sisi tutaendelea kuhamasisha watu wengine binafsi kama afisa ushirika waweze kujiunga na benki yako.